Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Nimekutana na hii habari kidogo imenigusa, nikaona tuhabarishane, ambapo jeshi la polisi nchini Uganda linamshikilia Mtanzania Naima Omary kufuatia kifo cha mchezaji wa soka wa kimataifa wa Nigeria Abubakar Lawal miaka 29 aliyekuwa anaichezea Vipers ya Uganda. Naima anashikiliwa kwa uchunguzi kwa kuwa alikuwa ni mtu wa mwisho kukutana na Lawal tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kabla ya kufariki kwa utata kutokana na kuwa na taarifa mbili tofauti kuhusiana na kifo chake, ambapo taarifa ya kwanza ilisema amepata ajali ya bodaboda, lakini taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kuwa amedondoka kutoka kwenye balkoni ghorofani alipokuwa amekwenda Voice Mall maeneo ya Bwebajja, barabara ya kuelekea Entebbe kuonana na Naima. Lawal inaelezwa alifika Voice Mall akiwa na gari yake yenye namba za usajili UBQ 695G na kwenda kukutana na Mtanzania Naima Omary aliyekuwa anaishi hapo toka tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 chumba namba 416, ambapo inaelezwa Naima alimwacha Lawal chumbani akiandaa chai. Naima yupo nchini Uganda kwa ufadhili maalum au scholarship kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake cha kucheza basketball katika chuo cha St. Mary's nchini Uganda. Hii ni moja kati ya habari kubwa ambapo polisi wa Uganda wanaendelea kuchunguza kifo cha mchezaji wa soka kutoka Nigeria Abubakar Lawal aliyedaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya tatu ya jumba la Voice Mall Shopping Arcade jijini Kampala. Lawal mwenye umri wa miaka 29 alikuwa amekwenda kumtembelea rafiki yake kutoka Tanzania Naima Omary ambaye alimwacha akiwa anajiandaa kutengeneza chai kabla ya tukio hilo kutokea. Yaani Naima alikwenda kuandaa chai na baada ya kwenda kuandaa chai alimwacha Lawal na baadaye ndipo tukio hilo likatokea. Lakini baada ya tukio hilo kutokea alikimbizwa hospitalini ambapo alithibitishwa kuwa amekufa na polisi walithibitisha taarifa hiyo. Lawal alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Vipers ya Uganda tangu Julai mwaka 2022 na alikuwa na historia ya kuchezea AS Kigali ya Rwanda. Klabu ya Vipers imetuma risala za lambilambi kwa kifo chake wakisema alikuwa ni mtu mkarimu na mwenye moyo mkubwa. Ni vigumu kuamini kuwa haupo tena Lawal, mtu mwenye huruma, kipaji na upendo. Tutakutamani daima, alisema mchezaji wa Uganda Mustafa Kizza. Baadhi ya vyombo vya habari viliripoti awali kuwa alikufa kwa ajali ya pikipiki, lakini polisi wamesema wanachunguza mazingira halisi ya kifo hicho. Wamesema wanaendelea kupata video za CCTV na kufanya uchunguzi ili kubaini kilichotokea. Vitu vya Lawal ikiwa ni pamoja na simu, viatu na vifaa vya mazoezi vimepatikana na vitatumika katika uchunguzi zaidi. Mengi nitazidi kukuhabarisha tufahamu hatima ya Mtanzania Naima Omary kuhusika na kifo cha mchezaji wa kimataifa wa Nigeria ambaye alikuwa anakipiga katika soka la pale Uganda. Tuachie maoni yako, lakini kwa habari zaidi hakikisha ya kwamba unaendelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.